Biblia inatuambia kwamba taabu ya mikono yako utafanyaje? Utaila. Heri mtu yule amchaye Bwana. Maana yake mtu yule anayemheshimu Mungu. Yaani mtu anayemheshimu Mungu, Mungu anambariki. Lakini kama huwezi ukamheshimu Mungu, maana yake utakuwepo tu kama mnyama. Sasa Biblia inatuambia kwamba mtu anapomheshimu Mungu, Mungu naye anamheshimu. Lakini Biblia inatuambia pia ya kwamba katika hayo lazima unapofanya kazi, taabu ya mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kazi kuna taabu, kuna kutoa jasho, kuna kutumia nguvu, kuna kuchoma na miiba. Lakini unachoma na miiba ukitegemea nini? Mafanikio, si sawa? Ukitegemea mafanikio, jua linakuwakia, jua linakuchoma, unatulia tu, unasema hamna shida, maana najua mbeleni kuna mafanikio. Haleluya! Sasa kama huwezi ukawajibika, utapata nini? Haiwezekani. Ndio maana Biblia ikasema kwamba taabu ya mikono yako utaila na uzao wako utaizunguka meza yako. Na Biblia ikasema kwamba na mke wako atakuwepo nyumbani kwako akifurahia mafanikio yako uliyoyapata. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwajibika. Haleluya! Washirika, tunahitaji kuwajibika, tunahitaji kufanya kazi, kila mmoja kwa sehemu yake afanye kazi. Kwamba wewe ni bodaboda, hebu endesha kwa uangalifu tena kwa bidii, lakini siwe sababu ya kwamba bodaboda yangu itakuwa inabeba michepuko, sijui naenda wapi na wapi. Endesha kwa kutafuta maslahi ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya watu wengi wanashindwa kuendelea na kufanikiwa kwa sababu Mungu anapombariki tu kwa sehemu inakuwa chanzo cha kuanguka. Yaani mtu amepata 300,000, 400,000, 500,000 iko mfukoni, anasema kwa nini siongeze familia? Wewe umerogwa. Kama unaweza kuongeza familia kwa sababu umepata fedha, hapo umejichanganya. Mwisho wa siku vinapotea bila kujua. Hebu kama umefanikiwa, Mungu amekubariki, cha msingi ni kwamba ninahitaji kuendelea kumheshimu Mungu ili Mungu aendelee kunibariki. Hivi nani tajiri kama Ibrahimu? Nani tajiri anayetajwa katika ulimwengu wa leo kama tunaosoma ndani ya Biblia? Hayupo. Yakobo alibarikiwa, Yusufu alibarikiwa, Ibrahimu alibarikiwa, alikuwa na mali nyingi. Hata tunaona Biblia inatuambia hata Nuhu alikuwa na mcha Mungu na Mungu akambariki. Lakini sio hivyo tu, tunaona kwamba Mungu amewabariki watu wengi ndani ya Biblia tunawasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alikuwa na mali nyingi sana ndani ya Biblia, lakini hakusema katika mafanikio haya ndio natakiwa niongeze mke. Biblia inataja alikuwa na ng'ombe nyingi, alikuwa na ngamia nyingi, alikuwa na fedha nyingi, na akaendelea kumheshimu nani? Mungu. Haleluya. Leo hii watu wengi akifanikiwa tu akapata 200,000, anasema ninaanguka na mtu mwingine. Yaani hata 50,000 tu zinawachanganya watu. Lakini kutokujua. Hebu mheshimu Mungu. Mungu akikubariki, akakuinua, ukafanikiwa, endelea kumheshimu Mungu ili mafanikio yako yaendelee. Haleluya. Maana ukisema naongeza familia, naongeza mke, unajifilisi mwenyewe. Unajifilisi. Chapa kazi, katika kazi yako upate mafanikio. Watoto wako wakafurahia matunda ya kazi yako. Haleluya. Si ndio Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi, watoto wako watafurahia mafanikio yako, wataizunguka meza yako, hawatakuwa ombaomba, watakuwa wakula hapa hapa nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipata tena unatakiwa kumpa Mungu.
Ikiwa Mungu amekubariki na Mungu mtolee. Amen. Katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 9 nakwambia mheshimu Mungu kwa malimbuko ya ardhi yako. Unapofanikiwa lazima mheshimu Mungu na umtolee. Lakini sio hivyo tu, Biblia inasema katika kitabu cha Malaki ya kwamba leteni zaka kamili katika nyumba ya Mungu ili kiwepo cha kutosha, tena mjue ya kwamba sitawafungulia madirisha mbinguni au la. Katika utoaji kuna mafanikio. Haleluya. Ukiona Mungu amekufanikisha, amekubariki, kumbuka kumtolea Mungu pia. Kama haumtolei utafilisika, utabaki kuwa na historia. Niliwahi kupata fedha, zilienda wapi? Zilishaenda zilikotoka. Lakini hebu mshirikishe Mungu katika mafanikio yako, katika fedha zako zile ambazo Mungu amekupatia, ukumbuke kumtolea Mungu. Amina. Mtu mmoja anisomee Mithali sura ile ya 6 mstari wa 6. Mithali 6:6.
Nasoma.
Ndiyo.
Ewe mwili, mwendee chungu, utafakari njia zake ukapate hekima.
Ndiyo.
Kwa maana yeye hana akiba wala msimamizi wala mkuu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia tujifunze kwa juu. Anajiwekea akiba. Unapofanikiwa uwe na akiba pia. Ukiona Mungu amekujalia, amekufanikisha, lazima ujiwekee akiba. Usije na kumaliza. Vitakuja vingine kesho. Hamna shida. Mimi ni mzee wa kufanikiwa tu. Weka akiba. Amina. Weka akiba hata wakati wa kiangazi. Huyu mdudu aitwaye chunguchungu huyo anajiwekea chakula hata kama ingekuwaje, yeye anajiwekea akiba hata wakati wa kiangazi, hata wakati wa jua, haishiwi wala hapungukiwi. Haleluya. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu ya kawaida. Lazima tuwe na akiba. Jiwekeni akiba katika vitu unavyopata katika maisha yako. Lakini kitu kingine cha msingi katika maisha yako, jiepushe na madeni. Madeni. Ukiona Mungu amekufanikisha, lazima ushindane na madeni. Biblia inatufundisha hata kuto kuwa na madeni sana. Mstari 21 mstari ule wa 20 anasemaje? Mithali 21 mstari wa 20. Hatujafika au Biblia yenu haina?
Some
Ndio.
Mstari 21.
Mithali 21 mstari wa 20.
Na hazina ya thamani ya mafuta katika maskani ya mwenye hekima, wala mwanadamu aliyepumbavu kuyameza. Aandaaye haki na fadhili atoa uhai na haki na heshima.
Asante sana. Usipokuwa na hekima, haki yako inapotea, lakini pia unadhalilika wakati wa deni. Ongeza mstari 18 mstari wa 9. 18 hapo hapo Mithali mstari wa 9. Maana
Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mwarabu.
Asiye na adabu, asiye na akili, anakuwa na uvivu. Yaani katika kazi iweni na umakini, usiwe na uvivu. Maana ukiwa na uvivu utakutana na hali ngumu, utakutana na hali changamoto, lakini sasa mdai wako atakapokuja utamuona kama vile adui. Maana hauna cha kulipa, utaanza kujificha. Mwarabu ni mharibifu. Sasa akija mdai wako utamkimbia tena kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vizuri sana unapoona Mungu amekufanikisha, Hebu jilindeni na madeni, na kama umekopa lipa. Haleluya, lipa. Maana ukikopa kesho utapata kukopa tena kama hakulipa, lakini haujalipa, naye akukopeshe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kazi kwa bidii ili upate mafanikio. Katika kitabu kile cha Warumi sura 12 mstari wa 11, naomba usomee Warumi 12 mstari wa 11.
Soma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, kumtumikia Bwana.
Ndio.
Kwa kutumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu katika kusali.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napofanya kazi weka bidii. Katika bidii kuna mafanikio. Ukisoma katika kitabu la Mungu, katika kitabu hiki cha Mithali inatufundisha kwamba bidii hutajirisha. Lakini kama huwezi ukafanya kazi kwa bidii, ukafanya kwa mikono milegevu, unapata umasikini wa kutosha. Ukipata umasikini wa kutosha, kijiji kizima unatangazwa, kata nzima utajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kuwajibika ili Mungu akubariki. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, lakini pia unapofanya kazi uwe mvumilivu. Ukifanya kazi kwa uvumilivu unaona mafanikio. Naomba ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Bwana, niwaambie kwamba Mungu kutuweka hapa duniani ametuweka kwa makusudi ya kwamba tuwe wawajibikaji. Kama unaweza ukawa nyumbani haufanyi kazi, unahitaji nini? Unahitaji mafanikio ya kutoka wapi? Baada ya kupata mafanikio utaanza kuhuzunika, utaanza kuwalani wenzako, utaanza kuona kama vile hawakupendi, kumbe wewe ndiye uliyejisababisha shida. Maana kama hauna mafanikio, mwenzako ana mafanikio, unaona uwivu, unaumia, unasononeka. Yaani wengine wamekula, wewe umelala njaa, lazima uumie sana. Lakini hebu chapeni kazi. Haleluya. Usipopiga kazi ukapata mafanikio, ndipo utaanza kuenda kwa manabii na mitume wakuombee upate mafanikio. Mtume, naomba uniombee nipate fedha. Zinatoka wapi bila kazi? Eti watumishi wa Mungu, unaweza ukapata wapi fedha bila kazi? Sasa nao kwa sababu wanalenga maslahi, anakwambia haya, takuombea, anakuambia ili maombi yangu yafanyike, leta shilingi 50,000, leta 100,000, na kale ambapo ulikuwa nako unampelekea, eti anakuombea upate mafanikio. Wapi na wapi? Yaani kuto kufanya kazi, watu wengi wamejiingiza katika mitego isiyo kawaida. Kuto kujua msingi ulio sahihi kwa Mungu kwamba nikifanya kazi Mungu atanibariki. Watu ndipo wanapohangaika na kutoka walipo na kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kwa manabii, kwenda kwa mitume, eti wanaenda kuondoa baraka. Baraka zinatafutwa na wewe mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe. Haleluya. Kwa mikono yako mwenyewe. Bila kufanya kazi usifikiri kuna mafanikio. Mafanikio yatakuja kwa kazi yako unayoifanya. Haleluya. Sasa utashangaa watu wanapiga safari, wanasafiri, wanapanda mistari kwa fulani, si kwa nabii fulani ni maarufu, ataniombea nitafanikiwa. Fedha hazitoki mbinguni kwamba zishuke mpaka ndani ya nyumba yako, haiwezekani. Wewe uzania huko wala utamaduni huo haupo, wala mazingatiombwe ya hizo hayapo. Mazingatiombwe ya kupata fedha bila kazi haiwezekani. Kama ni kulima lima, ni kufanya biashara fanya biashara, Ni kuendesha bodaboda, endesha bodaboda tena uwe mwaminifu. Haleluya! Unapofanikiwa, kama utafanikiwa ukakataa kumtolea Mungu, vitafutika, vitaishi. Maana.